Huduma za kiuchumi, sekta ya ardhi. Mheshimiwa Spika, ardhi ni rasilimali namba moja katika kuifikisha ndoto ya serikali ya kujenga uchumi wa viwanda. Kwa msingi huo, serikali imeendelea kusimamia upimaji wa ardhi, mipango ya matumizi ya ardhi kuanzia ngazi ya kijiji hadi taifa na umilikishaji ardhi kwa wananchi. Sambamba na kuimarisha utoaji huduma kwa njia ya kielektroniki, serikali inatekeleza mpango wa kusogeza huduma za ardhi karibu na wananchi. Hadi sasa ofisi za ardhi za mikoa 26 zimeanzishwa pamoja na kuendelea kuziimarisha ofisi zote za ardhi za halmashauri kwa kuwapatia mafunzo wataalamu wa sekta ya ardhi na kununua vifaa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2019-2020 serikali imekamilisha awamu ya kwanza ya usimamizi wa mfumo wa unganishi wa kuhifadhi kumbukumbu za ardhi katika ofisi za ardhi kanda ya Dar es Salaam na halmashauri za manispaa ya Kinondoni na Ukonga na Ubungo. Lengo ni kuharakisha upimaji na utoaji hati miliki za ardhi ili kuwawezesha wananchi wengi zaidi kumiliki ardhi kisheria na kutumia hati hizo kupata mikopo katika taasisi za fedha itakayowezesha kuanzisha na kuendeleza shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Mipango ya matumizi ya ardhi. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kusimamia upangaji na utekelezaji na matumizi ya ardhi katika ngazi mbalimbali ya kanda, na lengo hasa ni kuhakikisha kwamba serikali inaimarisha sekta ardhi. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimeeleza kwamba ziko kazi nyingi zimefanywa katika kipindi cha miaka hii minne kuelekea miaka mitano, na zote nimeandika kwenye taarifa hii. Niendelee kuomba taarifa yangu yote ingie kwenye kumbukumbu ili waheshimiwa wabunge na wananchi waendelee kusoma. Lakini pia watambue kwamba serikali inaendelea na uboreshaji wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji, ikiwemo madaraja, barabara kwa kujengwa kiwango cha lami, ujenzi wa reli, uimarishaji wa bandari na ujenzi wa meli mpya kwenye maeneo yote ya maziwa hapa nchini. Tunaimarisha pia usafiri wa anga na viwanja vya ndege, lakini pia tunaimarisha mawasiliano ya ndani na nje kupitia mifumo ya simu kuwawezesha Watanzania kufanya mawasiliano maeneo yote. Lakini pia huduma za jamii nazo kama elimu tumeiboresha na tunaendelea kuboresha ili kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata elimu ya kutosha kutoka ngazi ya awali mpaka elimu ya juu. Tunaendelea na utoaji wa huduma za maji kama ambavyo nimeeleza awali mijini na vijijini kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji, maji salama na ya kutosha. Lakini pia tunaendelea kuimarisha sekta ya afya kwa ujenzi wa maeneo ya utoleaji huduma, ukarabati wa maeneo ya kutolea huduma ili tuweze kuimarisha afya za Watanzania. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, tunaendelea kutoa huduma kwa wenye mahitaji maalum ambako ofisi ya Waziri Mkuu inayo kitengo na naibu waziri ambaye anaratibu juu ya wote wenye mahitaji maalum. Tunaendelea kutoa huduma hiyo na Mheshimiwa Stella Ikupa anashughulikia vizuri. Mheshimiwa Spika, swala la ulinzi wa usalama limezingatiwa. Tunaendelea kuimarisha ulinzi wa usalama kwenye mipaka yetu yote kuhakikisha kwamba nchi inabaki salama, kuwawezesha Watanzania kutekeleza majukumu yao. Lakini tunaendelea pia na usimamizi wa kazi na wafanyakazi kwenye sekta mbalimbali za umma ili watumishi wa umma waweze kutoa huduma kwa Watanzania kadiri ya mahitaji ya Watanzania walioko kwenye maeneo hayo. Swala afya na usalama mahali pa kazi limezingatiwa. Ofisi ya Waziri Mkuu nayo pia inashughulikia kwa karibu kuhakikisha kwamba watumishi wetu wa umma, wafanyakazi kwenye sekta zote binafsi na za serikali, tunahakikisha usalama wao unaendelea kuwa imara ili waweze kutumikia sekta zao. Lakini swala la utumishi wa umma tumeendelea kuuboresha kupitia ofisi ya Rais. Utumishi na utawala bora inaendelea kuratibu kuhakiki kuwa nchi nzima ikama inatosha, kuwa na watumishi wa kutosha kwenye sekta zote na kila mmoja aweze kuwajibika kama inavyotakiwa ili aweze kutoa huduma inayotakiwa. Swala la uwezeshaji wananchi kiuchumi tumeendelea kuratibu. Ofisi ya Waziri Mkuu tunayo kurugenzi inafanya kazi ya uwezeshaji kiuchumi, na sasa hivi tunaendesha miradi ya wananchi kwenye vikundi mbalimbali kwa ngazi ya vijiji, lakini pia ngazi ya wilaya, na tunahakikisha tunawapa ujuzi vijana wote ambao wamemaliza vyuo na wasiomaliza vyuo, kila mmoja kwenye sekta ambayo anaitumikia, ili kumpa ujuzi huo aweze kujiwezesha kupata uchumi wakati wote anapoendelea na shughuli zake. Lakini pia tunaimarisha mfuko wa taifa wa maendeleo ya vijana ambao pia vijana hao tumewaweka kwenye malengo na tumeratibu utaratibu wao. Kupitia kitabu changu wanaweza kupata ufafanuzi zaidi. Tuna mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF unaoratibiwa na Ofisi ya Rais, umeendelea kutoa huduma zake na maboresho, na awamu ya pili yameshafika na tumeanza, na awamu hiyo ilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kupitia mwaka huu wa bajeti huduma hizo zitaanza kutolewa tena. Ukuzaji ujuzi, nimelieleza kwamba sasa tunatumia vyuo vyetu vya ufundi vya taasisi binafsi na vya serikali kutoa elimu ya ujuzi kwa vijana wetu kwenye vyuo hivyo mbalimbali ili waweze kuendelea kupata ujuzi, waweze kujiajiri na wakifanikiwa kuajiriwa kwenye sekta hizo rasmi. Ukuzaji wa fursa za ajira, swala la ajira ni swala endelevu na tunaendelea kuhakikisha kwamba ajira nayo inakuwa ni kipaumbele kupitia miradi tulionayo, lakini pia hizo rasmi, na kama ambavyo nimetoa takwimu za awali, swala la ajira ni swala ambalo liko kwenye mkakati wetu. Lakini tuna masuala mtambuka, vita dhidi ya rushwa. Haya ni mapambano endelevu, hatutalala. Na popote ambako kutakuwa na taarifa za rushwa, taarifa zipelekwe kwenye taasisi husika ili hatua kali zichukuliwe dhidi ya wala rushwa. Mapambano dhidi ya ukimwi nayo pia ni sehemu ya mapambano ambayo tumeweka mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaepukana na maambukizi mapya ya ugonjwa huu, hasa kwa kuzingatia kwamba tunao mkakati wa 90 90 90 ambao sasa unatekelezwa. Mheshimiwa Spika, tukiwa tunaendelea na mapambano ya mapambano ya ukimwi, lakini tuna mapambano dhidi ya dawa za kulevya ambayo pia inasimamiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu. Tunayo mipango kazi ambayo itaendelea kusimamia kuondoa kabisa matumizi, uzalishaji, usafirishaji na matumizi ya dawa za kulevya hapa nchini na kuifanya taifa lenye vijana wenye afya njema ambao pia tunatarajia kuingia kwenye uzalishaji mali hapa nchini. Lakini pia tunaendelea kuratibu maafa sehemu mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka huu tumepata mvua nyingi sana, zimeleta athari katika maeneo mengi, na sasa hivi nchi nzima ina mafuriko, na sasa mto Rufiji umejaa na wananchi wengi wamepata athari, watu wa vifo, uharibifu wa miundombinu, upotevu wa mali. Yote haya ni maeneo ambayo kwa kweli serikali kupitia ngazi zake ya wilaya na wilaya mkoa tunaendelea kuratibu na kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba tunawaepusha kwenye maeneo haya. Lakini kwenye eneo hili tumetoa wito wale wote ambao wanaishi kwenye maeneo hatarishi ni vizuri sasa wakaondoka na kwenda maeneo ambayo yako salama. Hii ni kwa ajili ya afya zao. Mheshimiwa Spika, swala la mazingira nalo pia limepata fursa ya kujadiliwa kwa kina na tunalisimamia. Pamoja na hilo pia swala muungano, kama ambavyo unajua Mheshimiwa Spika, tunayo wizara inayoshughulikia muungano. Tunaendelea na vikao vya pamoja vya mabaraza mawaziri kwenye shughuli za maendeleo, lakini pia hata janga la corona nalo pia tumeunda kamati ya kitaifa inayojumuisha mawaziri kutoka pande zote mbili, bara na visiwani. Tunakaa pamoja kujadili, na wiki ijayo tutakutana kwa mara ya pili kuona kufanya tathmini ya hatua tuliyoifikia na ushauri ambao tutaupata hapa ili tuone namna mzuri ya kupambana na ugonjwa huu. Uhusiano wa kimataifa nao umepata nafasi ya kusimamiwa kikamilifu ili kujenga mahusiano ya kidiplomasia kwenye nchi rafiki na si Tanzania, na tunashukuru kwamba mpaka sasa mahusiano yetu na nchi mbalimbali kuanzia kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, SADC, bara la Afrika na nchi za nje ya nje ya bara la Afrika, mahusiano yetu yanaendelea vizuri. Sekta ya habari na utamaduni na michezo tunaendelea kuimarisha utoaji matangazo yaliyo sahihi maeneo yote nchini, kuboresha usikivu, lakini pia tunaendelea kusisitiza kudumisha utamaduni wetu nchini, ikiwemo na kusimamia utoaji wataalamu wetu wa lugha ya Kiswahili waendelee pia kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inatumika maeneo yote kama ilivyokubalika na baadhi ya kanda kama vile kanda ya SADC nayo pia inaendelea kutumia Kiswahili. Hitimisho, Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kueleza, katika kipindi cha takriban miaka 5 tangu serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itoka ingie madarakani, tumeshuhudia mafanikio makubwa ya kiuchumi na kijamii ambayo watu tunaendelea kuyaona. Mafanikio hayo ni ishara tosha kwamba Watanzania kwamba ahadi za Chama cha Mapinduzi ndani ya kipindi hiki cha miaka 5 zinatekelezwa vyema kwa mafanikio makubwa, na hivyo basi katika mwaka huu serikali pamoja na mambo mengine itaweka mkazo katika masuala yote ambayo nimeeleza hapa ili tuhakikishe kwamba Nchi inapata huduma zake kupitia utekelezaji wa ilani hii. Mheshimiwa Spika, natoa wito kwa kila mwananchi kuendelea kuunga mkono jitihada kubwa zinazofanywa na serikali yetu chini ya uongozi wa kiongozi wetu Mheshimiwa Magufuli kwa kufanya kazi kwa bidii, weledi, uadilifu, tija na ufanisi, uaminifu na kupinga na kupiga vita rushwa. Mheshimiwa Spika, sasa nitoe makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za Ofisi ya Waziri Mkuu na Ofisi ya Bunge kwa mwaka 2020 2021. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka huu wa 2020 2021, Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizo chini yake inaliomba Bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 312 milioni 802 na 520 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 88 milioni 829 na 156 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 228 milioni 373 na 364 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, vile vile naliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 121 milioni 786 na 257 elfu kwa ajili ya mfuko wa Bunge. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 113 milioni 567 na 647 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 8 milioni 218 na 610 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.